How are you doing? Happy New Year to you. So welcome to Rick Be TV. I'm your host Betty Mutisia. And guys, leo guess who? Tuko na
Embarambamba.
Embarambamba himself.
Unaongeza the best msanii people have nowadays.
Okay guys, tuko na Embarambamba himself, the best msanii that we have East and Central Africa.
Africa. Yeah, as a continent.
Is a content creator. Welcome to the show, Embarambamba.
Thank you.
So can you introduce yourself? Salimia mafans kwanza.
Jina langu naitwa Chris Embarambamba. Ni msanii wa gospel nchi yetu ya Kenya. Kila mahali unaona na kigaragara wananiita mtu wa matope, mtu wa sarakasi, lakini hiyo yote ni jina langu.
So Embarambamba, when did you realize you can sing?
Wakati nilikuwa shule ndio niligundua kama niko na talanta.
Alafu ukaamua kumeja into Kisii music.
Bado hapo nilienda nikifuatafuata wanamuziki kujifunza. Unajua lazima ukitaka kujua kitu lazima ufuatafuate vile nasema bend this way. Kufuata ni ile kunyenyekea ujue uko na uzuri gani kwako, alafu nikiongeza inakuwa ujuzi sasa. Sasa nikafuatafuata wanamuziki kidogo kidogo, alafu saa ile nilifuata nikawa mwanamuziki wa miaka 5 kidogo kidogo nikapinduka kwenda gospel.
Ukaingia gospel, ukatoka.
Yeah. A secular nikaingia gospel.
And what kept you going hadi saizi? Like nini imefanya usitrip urudi kwa secular artist?
Unajua hii si mtu alinihubiria niokoke, sio mtu alikuja kanifuruta, ni ile ndoto peke yake ilikuja ikasema enda imba, mimi niko hai na wewe uko hai. Hiyo ndio rekodi ya kwanza nilitoa, inasema Yesu moyale Kikisii, yaani Yesu yu hai.
Yesu Moyale.
Yeah.
Okay, na ni ngoma gani so far umefanya yenye unaona imekuwa the greatest hit?
Zote sio mbaya, lakini yenye mpaka wazungu wanaelewa huko Australia, America, huko sehemu za nje.
Wazungu wanaelewa Kisii.
Ya wazungu wale wanaelewa connection and bend this way.
Oh.
Unajua hii za zamani kama nilikuwa famous ilikuwa ya Kikisii. Hii bend this way iko famous zaidi pamoja na hiyo ukitaka Mungu akupende sema I love you connection.
Oh, connection.
Yeah.
Tuambie, nimekuwa nikienda events zako na nimeona you do perform very well. Unatoka hadi kwa stage, unaingia huko unagotea wasee. Nini huwa ina kuinspire Embarambamba? Because you're very different.
Unajua waya tueleze wananchi. Unajua ukiitwa kama msanii ukiitwa kama msanii unaitwa entertain wale watu. Lazima uende uko karibu unawachangamusa.
Unawa spice up, unawachangamsha yani.
Unawachangamusa ili wasikie vile wanakuona, wasikie mzuri vile wanakuona. Ndio maana ukiona kwa entertainment yoyote naenda huku ndani ya wananchi.
Unaingia unawagotea na watu wanabambika sana.
Yeah. Kwa sababu unajua ile kitu ilikuja ya kwanza, watu walisema Embarambamba ni kompyuta inamseti kwa kudansi, kwa kufanya sarakasi. Sasa ili wakati unaona tumekutana live wanaelewa hii kumbe sio kompyuta.
Sio kwa hakuna na unatumianga nini lakini hii energy yako unakuanga na
Huyu ni Embarambamba kweli. Ni soda, ni soda, ni soda, ugali na nini pineapple.
Ndio inakupatia hii energy yote.
Hiyo ukinipa hata nikikuja kwako ukinipa, hiyo niko na nguvu ya kutosha. Inaitwa extraordinary.
Extraordinary Mahinya.
Yeah.
Haya. Ni 2022 umetuplania nini?
2022 sijatoa rekodi mpya, lakini inaendelea kuweka kwa jikoni, endelee kuiva. Unajua sio lazima niendelee sarakasi hii watu wameelewa kama kawaida. Lazima nibadilishe sarakasi kidogo, nikiongeza ile kidogo, ili watu waone kama huyu ni msanii, sio ile ya kuwekelewa.
Sio ile ya kuwekelewa.
Yeah.
Okay, and who do you support now that we are in a political year? Nani una support kwa presidential seat?
Siwezi sema mpaka bunge ivunjwe, kwa sababu sisi kama wasanii huwezi sema na support huyu na support wote wanapenda wasanii na wote wanatuita kwa entertainment.
Mpaka okay.
Kwa hivyo huwezi kusema siwezi kusema napenda huyu ama napenda yule.
Bado huja.
Bunge ikivunjwa ndio utaona mahali tunaelekea.
Okay, sawa Embarambamba. So thank you so much for your time. And what can you tell our viewers before we wind up the show?
Kitu ya maana, kama umeona huyu msichana kwa YouTube yako, please support him for subscriber and view.
Aya, yani anyway, ukiona msanii mahali popote, enda kwa YouTube yake, subscribe and watch. Mkipitia hapa na mkipitia kwangu huko, nimeweka namba hiyo ya support msanii, support talent. Mungu atakubariki, Mungu atakuinua, Mungu ataweza kumake somebody tomorrow.
Sawa, thank you so much guys for watching. Make sure you subscribe and share it with your friends. Till next time, bye.
Mwaka mpya wenye baraka. Wow.